Mimi naitwa Pius Matias Shilinde, ni mwenyekiti wa mtaa wa Banduka. Usiku wa kuamkia jana majira ya saa 9 usiku nilipigiwa simu na wananchi wangu ambao wanaoishi karibu na bondeni pale mtoni kwamba kuna mwananchi njoo utusaidie mwenyekiti, hasa juu ya usaidizi wa kupata hata kuwapata maaskari kwa ajili ya kumsaidia mtu huyu. Kweli na mimi kama kiongozi nikaamka, sikuchelewa, nikafika kwenye eneo la tukio. Nikamkuta ni binti ambaye alikuwa akijieleza, lakini simanzi ni kwamba haoni, macho yake yametobolewa. Basi baada ya kuona tatizo limekuwa liko katika hali hiyo, ikabidi kupiga simu polisi. Nilipiga simu polisi, lakini pia nikamjulisha hata na kiongozi kamanda wetu wa polisi mkoa RPC Mama. Mama naye akanipa ushirikiano wa haraka zaidi. Ikabidi akaamuru polisi wakafika mapema kwenye tukio hilo. Lakini kwa maelezo madogo tu ni kwamba tukio hili limekuwa ni la simanzi sana katika maisha yetu ya kawaida. Kama binadamu anafika hatua ya kumtoboa mwenzake macho. Lakini kwa maelezo ya yule binti ni kwamba yeye alikuwa ameenda kwao Kahama. Baadaye hapo alikuwa anarudi kwenye mji wake hapa Ndala. Sasa kurudi kwenye mji wake hapa Ndala, wakawa na matatizo na mume wake. Ikaonekana mume wake alishaoa mwanamke mwingine. Sasa yale mazingira, yule bwana akaamua kumchukua yule mwanamke kwamba akamtafutie sehemu ya kwenda kumuhifadhi ili kesho waje wafanye nini, wazungumze. Sasa badala ya kupelekwa kule ambako ilikuwa ni sehemu husika kwa ajili ya kujipumzisha ili akalale, ndio hayo yule binti akaenda yakamkuta hayo. Yaani eneo alikopitishwa ni maeneo ya mto nyuma ya Msomafudi. Ila eneo yani tu nani kesi ilikoanzia au tukio likotukia kabla ya kufika Msomafudi ni kwa nyuma. Ina maana tukio limetokea kwenye mtaa wangu wa Banduka mtoni, kwenye zile mita 60 za mto kwenye majaruba ambako kidogo kuna nyasi nyingi, hata kama mtu anaweza akafanywa jambo ambalo sio jema. Lakini kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu, sauti ya yule binti watu waliisikia. Lakini kwa mazingira mengine inaweza kuwa huyu kijana au huyu mume wake ni kwamba alijua kwamba amekwisha ua, lakini yule mama akawa ni mzima, lakini akawa haoni. Lakini kingine mimi nipende kuwaomba hasa wananchi wenzangu ambao tumo kwenye mahusiano ya ndoa na kimapenzi pia. Maana sasa athari nyingi imekuwa ni kwenye ndoa na mahusiano. Kwa nini tuuane? Ukimkuta mwenzako tayari ameshakuwa na hali nyingine, basi usimwendee kwa ashoki ya hasira. Tafuta mbadala, au kama ni usiku nenda kwa kiongozi wako wa mtaa, au nenda kwa kiongozi wako wa dini, angalau ukapumzike. Lakini pia utafuta hata usaidizi. Ukiona kwamba kuna shida zaidi, unaweza kuondoka hata na mtu mwingine kwa ajili ya kufucha siri yako ambayo unaohisi kwamba ni tatizo gumu katika maisha yako ya kawaida. Lakini hilo limetokea kwa mazingira ambayo ni magumu, lakini pia nimejifunza kitu, na ndio maana nimeamua niwaambie wananchi hadharani. Na hata jana tulipokuwa msibani pale kwenye lambilambi yangu nilizungumza pia, nikawaeleza wananchi kama nilivyotangulia kuzungumza kwamba tufike sehemu kama tuna mazingira magumu kwenye mahusiano yetu, basi tubadilishe utaratibu mwingine. Ukiona mwenzako ana shida, usiende kwa ile ziki. Hebu jaribu tafuta mbadala. Kuna viongozi wa dini, kuna viongozi wetu wa mitaa, kokote kule duniani. Hao ndio wanaoanza kuitengeneza amani yetu.
Naitwa Glory Mushi almaarufu Mama Johari, naishi mtaa wa Banduka. Kwa kweli tukio limetuumiza sana, limetusikitisha sana sisi wanawake. Kitendo alichotufanyiwa mwenzetu ni cha kusikitisha sana. Tunaomba serikali chukulia hatua huyu aliyofanya hicho kitendo. Ni jambo la huzuni, linaumiza.
Kwa jina mimi naitwa Tumaini Selemani, ni mkazi wa kata ya Ndala. Kweli kwenye ile tukio nilishuhudia, kwa sababu mimi ni kamanda wa sungusungu. Kiukweli yule dada alikuwa ametobolewa macho, ametupwa mtoni, lakini baada ya hapo, baada ya kumuokota, tulitoa taarifa kwa uongozi, mwenyekiti alikuja, lakini pia alikuja polisi wakamchukua, lakini pia tukampeleka kwa dada yake.
Nenda kanunulie maji.
Kiukweli inasikitisha kwa sisi wanaume, kama tunaingia kwenye mahusiano alafu tunapoamua kuachwa tunakuwa na maumivu, alafu baada ya hapo tunaenda kufanya vitendo kama vile.
Hamna hela wapi kanunulie maji? Unanyima leo maji. Kanunulie vile hela
Kwa ushauri wangu tu, kama tunaamua kuachana tuachane, kuliko kutiana ulemavu, kwa sababu ule ni kilema cha kudumu.
baadaye.
Kwa sababu sasa hivi yule mtu alikuwa anajitegemea, anaendesha maisha yake, kwa sasa hivi amekuwa tegemezi, maana yake hana macho tena.
Yametobolewa. Kwa wanaume kama hao, mimi naomba waache mara moja, kama wamo, ni fedheha kwa jamii. Mimi ambacho napenda kutoa tu ushauri kwa serikali, kwa watu kama hao wanapokamatwa, basi ijaribu kutoa mafunzo kwa watu kama hao. Kweli kwenye jamii yetu wamo, lakini na wengi wananyanyaswa, hataki tu kupaza sauti. Kwa hiyo wanapokamatwa watu kama hao kwamba wamefanya tukio kama hilo, pengine kama hilo tukio la kumtoboa huyo mama macho, na wengine wamo ambao wanaobaka, serikali kwa sababu yenyewe ndio inayosimamia sheria ishughulike nao, inajua namna ya kuwa control.
Kwanza taarifa hizi nikiri kwamba ni za ukweli, kwa sababu siku ya tarehe 13 mwezi wa 8 2024 majira ya saa 11:30 za alfajiri, mimi mwenyewe nilipigiwa simu na mwenyekiti wa mtaa wa Banduka akiniambia kwamba kuna mwanamke ambaye amejeruhiwa kwa kutobolewa macho na mtu ambaye inasadikika alishawahi kuwa mume wake ila wametalakiana. Hivyo haraka sana nilitoa msaada wa gari kufika eneo lile, na alipofika eneo lile walimkuta madhura ambaye aliweza kutambulika kwa jina la Esther Juma Matalanga mwenye miaka 28, huyu ni Msukuma na mkazi wa manispaa ya Kahama. Mara baada ya pale madhura alichukuliwa kuletwa kituo cha polisi. Haraka sana tulichukua jukumu la kuweza kumpeleka hospitali ya Kolandoto ambako mpaka sasa hivi anaendelea kupatiwa matibabu. Kwa haraka kabisa upelelezi wetu wa mwanzo unaonyesha kwamba tukio hili chanzo chake ni wivu wa mapenzi. Na mbinu iliyotumika ni kwamba huyu mwanaume, yani ambaye mtuhumiwa ambaye tunaendelea kumsaka, alimuita madhura na kisha kumjeruhi. Alimuita akimwambia kwamba aje ili waweze kugawana mali walizokuwa nazo na aweze kumpa talaka. Na tumefuatilia huyu mtuhumiwa ambaye tunaendelea kumtafuta ni mlinzi ambaye analinda pale Buwangija. Kwa kuanzia tunapo, japokuwa sasa hivi amepotea, lakini nasema jeshi la polisi tuna weledi tu mkubwa. Ninahakikisha kwamba jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga kwa kushirikiana na maofisa wangu na askari wa vyeo mbalimbali tutahakikisha tunamkamata. Ukweli hali ya huyu binti sio nzuri kwa sababu amevimba uso, jicho moja alioni kabisa. Kwa hiyo madaktari pale Kolandoto wanaendelea na matibabu dhidi yake, na sisi kwa karibu sana tunaendelea kufuatilia. Nitoe wito kwa jamii kwamba kitendo hiki alichofanyiwa huyu Esther ni cha kikatili sana, kuchomwa na kutobolewa macho kwa kitu chenye ncha kali, wakati huyu mwanaume alimwita yeye mwenyewe, lakini kilichotokea ni kumfanyia huu ukatili. Hatutaweza kuvumilia, na tutakapompata tutahakikisha tunatengeneza ushahidi vizuri kwa maelezo yaliyopo bila kupindapinda na kuweza kumfikisha kwenye vyombo vya sheria ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Kwanza tushirikishe kamati zile za imani, viongozi wa dini, wa dini zote, Wakristo, Waislamu. Hilo moja. La pili, jeshi la polisi tuna dawati la jinsia, waje pia kwetu kwa ajili ya kupata ushauri. Pia NGOs zipo, lakini ustawi wa jamii upo, na si kuitana hivi kienyeji kupeana talaka wao kwa wao. Kwa hiyo watumie hivi vyombo ambavyo vipo kisheria kwa ajili ya kutatua changamoto zao. Na mahakama pia. Ni sahihi NGOs zipo na tunashirikiana nazo, na niwashukuru na kuwapongeza kwa sababu wanashirikiana sana na sisi jeshi la polisi. Lakini pia ni kwa niaba ya huyu mwenyekiti wa ule mtaa binafsi nimpongeze sana kwa kuwa muharaka kwa kutoa taarifa. Si yeye tu, lakini viongozi hawa kuanzia ngazi ya mitaa, vijiji, kata, tunashirikiana nao sana. Niwaombe wazidi kuendelea kutupa taarifa pale ambapo tukio linakuwa linatokea. Na sisi tunawaahidi kuwapa ushirikiano, lakini ndio jukumu letu la msingi kwenda haraka sehemu ya tukio kuhakikisha basi tunayatenda yale ambayo sasa ni wajibu wetu katika kuhakikisha kwamba tunawatumikia wananchi.